Yes, anaitwa JQ ukipenda nite Jaa Mnyama. Hii hapa ni Jaa Quality Online TV. Pia unataka kusubscribe kwenye YouTube channel ya Jaa Quality Online TV, utakuwa mjanja kwanza kupata clip, interview na show na kila kitu. Bwana, leo tuko maeneo ya viwanja vya Taifa. Leo kuna tamasha kubwa la chama chetu cha Mapinduzi, na maanisha CCM. Leo nipo na Ringo Macintosh. Huyu hapa tutapata kujua mambo mengi kupitia hapa viwanja vya Taifa. Bwana Ringo, mambo vipi?
Nashukuru Mungu bwana.
Fresh vipi? Mambo mengine yanaendeleaje?
Mambo ni mazuri, tunamshukuru Mungu, tumeamka vyema. Tupo hapa kwa ajili ya kuwatumikia leo wananchi wetu ama mashabiki wetu.
Ndio.
Naam.
Vipi wajumbe wanaendeleaje?
Mama kanikataza, ndio maana ukaona nimesitisha lile zoezi.
Vipi kile mambo ya harakati na unahamasisha nini watu ambao hawajafika katika eneo hili na waliofika?
Mimi nasema siku zote hata uwe mfupi vipi huwezi ukajificha kwenye majani ya maboga. Kwa hiyo leo kwa mara ya kwanza kabisa mtu mfupi nakuja kufanya tamasha kubwa. Kama nilivyosema hapo awali kwa sijawahi kufanya tamasha kuwaonyeshea mashabiki wangu. Leo ndo watakwenda kuniona live na wataenda kujua uwezo wangu. Kama unaona kwenye TV basi hapa itakuwa zaidi ya kwenye TV. Naam.
Nataka nifahamu kwamba safari yako ipo vipi, kwa sababu sasa hivi watu wengi wanakuangalia sana, naona na pia niliona ulitia nia, nataka nijue matokeo yake yalikuwa vipi.
Kama nilivyosema nilitia nia vizuri lakini mama kanikataza.
Ndio.
Kaniambia umri ukisogea, sababu aliniambia mama kama ukishaacha kunywa chai na vitumbua basi utakuwa umejitegemea. Na kweli nimeacha kunywa chai na vitumbua, sasa hivi ni mtu mzima najitegemea. Kwa hiyo amesema nifikishe tena miaka 5 mingine umri utakuwa umesogea, basi naweza nikafanya vitu kama hivi. Lakini kwa sasa mama ameogopa.
Ndio. Nataka uniambie kitu gani ambacho unajivunia mpaka sasa hivi kupitia kwamba mheshimiwa wetu Magufuli. Nataka uniambie unajivunia nini?
Kikubwa mheshimiwa, kama unavyoona nchi sasa hivi miundombinu ya kutosha, kama unavyoona mafoleni hamna, barabara zipo za kutosha. Pia hata hivyo sasa hivi sanaa tunaona mwelekeo wake, na ametuahidi pia sanaa itakuwa kubwa zaidi ya hapa. Kwa hiyo sisi tunategemea akipita atakuja kufanya makubwa zaidi. Kwa hiyo tumuombee Mungu aweze kupita, na imani wasanii tutakwenda kuishi vizuri sasa.
Nikikutoa kidogo nje ya nje na mambo haya ya kitaifa, nataka nifahamu una matatizo na Tin White?
Tini ni blaza yangu. Tini ni blaza yangu, Tini namheshimu sana. Kwanza amenipita umri. Umeelewa bwana? Mimi namheshimu kama blaza. Hatuna ugomvi wowote, ila ni mazingira tu, kwa sababu pia mashabiki wangetuona na Tini tunacheza kila siku, pia wangetuchoka. Kwa hiyo tumeona tubadilishe ladha. Ina maana yeye anafanya na kipupwe sasa
Jamani, kabla sijafika mbali, hebu tumshukuru Mungu, tusemeni amina.
Sasa nitasemaje amina wakati sijui kitu ambacho kinataka kuongeleka kikiwa kibaya?
Hakiwezi kuwa kibaya. Mimi mwenyekiti naweza kuleta habari mbaya tukurupushane mchana mchana. Sema amina bwana.
Siwezi kusema mpaka uzungumze ndo nitasema hiyo amina.
Huyu hapa amekutana na habari nzuri ya kutusaidia sisi. Kila siku tunafanya mazoezi hapa, hatujui tunashuti lini, lakini leo huyu amekutana na yule superstar Papiki, kamuona kwenye kijiji chetu.
Ah, we. Amekutana na superstar Papiki huyu. We, wanawake usiwaamini. Kashinde. Umekutana na superstar Papiki yule kwenye video Afrika Mashariki na Kati.
Kaja, nimekutana naye na hakika 100%.
Muongo. Fanya hivi, lamba mchanga.
Haya, sema amina.
Amina.
hivi, lakini mwisho wa siku mashabiki sasa hivi wanahamu.
Bwana wewe. Wewe bwana. Wewe mtani. Mtani vipi?
Wewe hivi unanifuata nini wewe? Eh? Kitu gani unachofanya pale? Mpira si umeisha kule? Kwa hiyo kuja mpaka ndio bao lote hilo, na ningekupata wewe mwanangu ungesahau kwenu.
Ndio bao lote. Ngoja nikwambie mimi nilichotaka kukifanya pale kisheria hutaki kuondoka, ilitakiwa ukae usikize na wachambuzi wanazungumziaje mchezo.
Wachambuzi watanishauri kitu gani au nikiwasikiliza nitapata kitu gani wakati mpira umeisha? Utarudiwa mpira ule?
Hii. Kwa hiyo ndio umetaka kunipiga bao lote.
Ndio umetaka kukupiga, sitaki unifuatilie. Kama unataka mpira uendelee, nenda kule kasikiliza wachambuzi wako. Don't follow me.
Kumbuka nyati mkali lakini kaliwa na simba.
Sawa, wewe boga unaliona dogo lakini tembo karanga.
Sasa sikiliza baba. Mimi nataka basi. Mmepimwa tezi dume. Mmepimwa tezi dume.
Nitakupasua.
Sawa.
Unashabikia kama unacheza wewe uwanjani mwana. Kwanza timu gani nyinyi? Wewe nafikiri unajishangilia shangilia hivyo yani. Yaani unasema kama nyinyi ubingwa mmechukua mara kibao. Angalia kindani ndiple timu gani ambayo imechukua ubingwa mara nyingi hapa Tanzania? Kama sio Da Young African. Yanga na mataifa. Wazee
Ndio kitu tulichokuwa tunakitaka. Kwa hiyo tutarudi tena, hakuna ugomvi wowote.
Kwa hiyo kazi zinaweza zikafanyika kwa pamoja.
Suni watakuja kuziona.
Basi kitu cha kumalizia cha mwisho kwa ajili ya watazamaji wa Jaa Quality Online TV na mashabiki zako kwa ujumla, unapenda kuambia nini?
Mimi kwanza nawapenda sana, pia nawaheshimu mashabiki zangu.
Wategemee makubwa. Nimekaa kimya, nataka kujipanga kwa sababu sasa hivi watazamaji nao wamekuwa wanakosoa na wamekuwa walimu kwenye movie. Kwa hiyo sasa hivi unatakiwa ujipange kweli kweli. Kwa hiyo sasa hivi najipanga sana. Na ndio maana unaniona nanenepa, najishughulisha kujipanga. Umeelewa? Kwa hiyo wasijali, soon Ringo atakuja.
Basi safi sana, nashukuru sana.
Asante. Nitaka kumalizia kwa Kiingereza lakini bwana wewe, acha bwana.
Tutaendelea kuona. Malizia.